Ugumu nao, lakini ugumu unaoishi hayo maisha siyo ya kwako. Maisha unayoishi hayo siyo maisha yako. Kuna maisha umetengenezewa, kuna uzito wa mambo umetengenezewa, kuna ugumu wa mambo umetengenezewa. Kuna mtu mmoja ameazimu maisha yako katika ulimwengu wa roho, ameyatazama maisha yako kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kioo cha kichawi, kwenye kibuyu cha kichawi, kwenye maji ya kichawi. Ameyatazama maisha yako, akajua utakuwa nani baada ya siku mbili, akajua utakuwa nani baada ya miezi mitatu ijayo. Akakuona umepata mwanaume ambaye ni mzuri, akajua baada ya siku kadhaa utaenda kuishi Ulaya. Ameona kuna biashara umefungua, amejua hii biashara baada ya muda itakuwa ni duka kubwa. Atakuwa mfanyabiashara ambaye atafanya ndani ya nchi na nje ya nchi. Alijua katika ulimwengu wa roho, akapindisha maisha yako kona. Maisha yakaharibika ghafla from nowhere, maisha yakachange. Ukutegemea, ukuwaza kwamba yatabadilika maisha haraka, yani hivyo. Kuna mtu alipindisha kesho yako kona. Sema kwa jina la Yesu, Maisha yangu niliyoibiwa na mtu yoyote aliyefunga milango yangu ya baraka, milango yangu ya mafanikio, leo ninapasua kila mlango uliotumika kufunga maisha yangu, ninakata kila kamba zilizohusika kufunga maisha yangu, ninavunja vunja kila minyororo iliyofunga maisha yangu, afya yangu, ndoa yangu, watoto wangu, biashara yangu, sema vunjika, sema vunjika kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Maisha yangu iliyoibiwa na mtu yoyote aliyefunga milango yangu ya baraka, milango yangu ya mafanikio, leo napasua kila mlango uliotumika kufunga maisha yangu, nakata kila kamba zilizohusika kufunga maisha yangu, navunja vunja kila minyororo iliyofunga maisha yangu, afya yangu, ndoa yangu, watoto wangu, biashara yangu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Wako watu wataalamu wa kufuatilia maisha ya wengine, ni wataalamu kabisa. Hawataki kukuona umepiga hatua, hawataki kukuona ukiendelea, hawataki kukuona ukishika pesa. Sema wapigwe, sema wapigwe, sema na waporomosha, na waporomosha.
Wapigwe, wapigwe, waporomosha, waporomosha.
Sema yeyote asiyependa maisha yangu, anayefuatilia maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho, anayeniendea kwa waganga, kwa wachawi, kuharibu maisha yangu, leo nakuporomosha, leo nakuporomosha, leo nakuporomosha.
Yoyote asiyependa maisha yangu, anayefuatilia maisha yangu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kwa waganga, kwa wachawi, kuharibu maisha yangu, leo nakuporomosha, poromosha, poromosha, poromoka, poromoka kwa jina la Yesu.
Poromoka, poromoka kwa jina la Yesu. Sasa somo langu leo, kumwangusha wakala wa kuzimu. Sema kumwangusha wakala wa kuzimu.
Kumwangusha wakala wa kuzimu.
Sema kumwangusha wakala wa kuzimu.
Kumwangusha wakala wa kuzimu.
Kuna mtu umekutana naye, si mtu, ni wakala wa kuzimu. Ana miguu miwili sikatai, ana macho mawili sikatai, yaani ana uso kama wa kwako sikatai, anakula kama wewe sikatai, ana pua moja kama yako ndio, lakini ulikutana na wakala wa kuzimu. Leo tutamdondosha na utakwenda kwenye baraka za maisha yako.
Amen.
Tutampiga huyo wakala aliyetumwa kuharibu maisha yako, halafu tutampasua pasua, wewe utapenya kwa jina la Yesu. Ulikutana na nani? Uliyekutana naye ndiye aliyesababisha leo huko hapo ulipo. Uzito ulionao, ugumu ulionao, ulikutana na wakala wa kuzimu. Inaweza kuwa unapofanyia kazi ndio wakala wa kuzimu yuko hapo hapo ulipoajiriwa, na yeye ameajiriwa kama wewe. Ghafla akaanza kukuonea wivu. Bosi anakupenda sana, kila kitu Bosi anasema fulani ndio anaweza kufanya. Yule wakala wa kuzimu akaanza mchakato wa kutaka kukuharibia kazi. Una kazi, ulifutwa kazi, ulifukuzwa kazi. Kuna wakala wa kuzimu alisababisha ufukuzwe kazi. Amen.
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 Ndoa imevurugika, ulikuwa umeolewa, ulikuwa umeoa, ghafla ndoa ikasambaratika. Kuna wakala wa kuzimu aliingia kwenye ndoa yako akasambaratisha amani ya ndoa, akasambaratisha upendo wa ndoa. Sema leo, kila wakala na kusemesha leo, popote ulipo, I fire you, na kutumia moto, na kutumia moto, na kutumia moto, Achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Leo kila wakala kusemesha leo, popote ulipo, tumia moto, tumia moto, Kutumia moto. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Uliyekutana naye ndiye aliyeharibu maisha yako. Uliyekutana naye ndiye aliyekusukuma leo ukawa hapa ulipo. Amina.
Amen.
Kuna mtu umepanga naye, ni jirani ndio, ni rafiki mzuri ndio, ni jirani kabisa, mnaazimishana mpaka mboga, mnasaidiana mpaka maji, mpaka chumvi, mnasaidiana, mnakopeshana mpaka pesa, lakini kumbe umekutana na wakala wa kuzimu. Amen.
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 Usiwe mwepesi kumwamini kila mtu, usiwe mwepesi kumpokea kila mtu katika dayari ya maisha yako. Amina.
Amen.
Hata kama mnakaa chumba kimoja, mnakaa mlango mmoja, mmepanga ploti moja, don't trust anyone. Mwamini tu Mungu aliyekuumba.
Amen.
Kuna mtu umekutana naye ndiye anguko la maisha yako, ndiye wakala anayezuia baraka za maisha yako. Leo na disconnect kila wakala.
Amen.
Natamka tena, kila wakala aliyeingia kwenye maisha yako kama rafiki, ninakudisconnect in spiritual realm. I disconnect you. I disconnect any agent from evil. I disconnect you. Kila wakala wa kuzimu, kila wakala wa mabaya, kila wakala, wakala mganga, wakala huyo anayekwenda kwa wachawi, I disconnect you in spiritual realm. I disconnect you. Wewe wakala unayenisikia, unayeharibu maisha ya mwanamke, unayeharibu maisha ya mwanaume, unayeharibu maisha ya watoto wa mtu, leo, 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 by the fire of God, I disconnect you. I disconnect you in spiritual realm. Ninakupasua, ninakuondoa. Achia maisha ya baba huyo, achia maisha ya mama huyo, achia watoto wasome wewe, achia huyo aende Ulaya, achia aende Dubai, achia aende huyo apande ndege akafanye biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. I disconnect you. Unayezuia ninakusimamisha kwa jina la Yesu. Sema simama.
Simama.
I stop you.
I stop you.
Sema I stop you.
Stop you.
I stop you.
Stop you.
By fire.
By fire.
By force.
By force.
I stop you.
Stop you.
Any agent. I stop you.
Stop you.
I stop you.
Stop you.
Devil worshiper.
Devil worshiper.
Agent. I stop you.
Stop you.
In Jesus' name.
Jesus' name.
Tunawasimamisha. Tunawasimamisha.
Amen.
Hawataki, tunawasimamisha.
Amen.
Wanataka, tunawasimamisha.
Amen.
We have authority from heaven.
Amen.
We are the soldier of heaven.
Amen.
No one can stop us.
Yes.
No one can stop you.
Amen.
You are the soldier of heaven.
Yes.
You are the ambassador of heaven.
Yes.
You are the messenger of heaven.
Amen.
No one can stop you. No one can stop you.
Amen.
When God is standing on your side, no one can stop us. No one can stop you. Ninasema leo hakuna wa kukuzuia kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
God is my light and my salvation.
Amen. Yes.
Who shall I fear?
Yes.
Who shall I fear?
Amen.
Nani nitamwogopa?
Hamna.
Amina.
Amen.
Simwogopi mchawi,
Yes.
Jini.
Yes.
Amen.
I am the mighty God. I am the miracle worker.
Amen. Yes.
Amen.
I am the God of the gods.
Yes.
Yeye ni Mungu wa miungu, anajibu kwa moto.
Amen.
Amen. Yes.
Eliya alionyesha akasema, na ijulikane leo ni Mungu gani anapaswa kuabudiwa.
Amen.
Nyinyi wenye miungu ya bahari, njoeni na miungu yenu, njoeni na waganga wenu, njoeni na wachawi wenu, lakini ninaye Mungu ambaye yeye ni Mungu wa moto, anajibu kwa moto.
Ah. Moto. Amen.
Fire consumer, fire consumer.
Yes. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have the fire consumer.
Amen.
Yeye anajibu kwa moto.
Eh.
Nasema Bwana ajibu, hakujibu kwa moto.
Amen.
Hawajibu adui zako kwa moto, hawajibu wachawi wa maisha yako kwa moto,
Yes.
Amen.
Amen.
hawajibu waganga hao wa maisha yako kwa moto. Sema hawajibu kwa moto.
Amen. Wajibu kwa moto.
Amen.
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 Somebody shout fire.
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 Somebody shout Jesus.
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 Wakala, wakala, wakala tukimpiga unakwenda kwenye baraka za maisha yako.
Amen.
Wakala akipasuliwa, unaona milango inafunguka, milango ya kazi inafunguka, milango ya biashara inafunguka, milango ya safari kwenda ng'ambo inafunguka, milango ya elimu kwa watoto na kwako mwenyewe inafunguka.
Amen. Amen. Amen.
Why? Wakala amepigwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Kitabu cha John wa kwanza, John wa kwanza sura ya 4. John wa kwanza, First John, John wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wake wa kwanza. Jemedari unisomee. Jemedari moja anisomee kwa jina la Yesu. Chap chap. Nataka tuende haraka haraka. Twende kwa mwendo wa ufufuo na uzima. Twende haraka haraka, muda unaenda. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Amen.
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 Wapenzi, msiamini kila roho. Kuna mtu anakuja, kumbe ni wakala wa kuzimu, ni mchungaji kabisa, ni nabii, anatabiri kabisa, lakini kumbe ni mtoto wa shetani, baba yake ni shetani. Na ndio tunaambiwa tusijaribu kila roho kama zinatokana na Bwana.
Mm.
Mawakala wapo, maajenti wapo, si waganga peke yao tu.
Yes. Yes.
Maanake waganga wao wameweka wazi kwamba sisi ni watoto wa shetani julikane, lakini kuna wengine wamevaa ngozi za kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu.
Mm. Amen.
Wamejificha makanisani, lakini kumbe wanga. Makanisani wanakwenda, lakini wachawi. Usiku wanapana utee, usiku wanaendesha ofisi yao. Kanisani wapo, hawakosi kuswali, wanaswali, lakini kumbe kuna muda anapana ufagio, lakini ibadani yupo. Mwingine ni mchungaji kabisa, ana kanisa, lakini kumbe yuko kwenye chama cha uchawi. Sema wapigwe
Wapigwe kwa jina la Yesu.
kwa jina Yesu. Sema kila wakala, kila wakala anayemtumikia shetani, tunakuporomosha, tunakuporomosha, tunakuporomosha.
Kila wakala, kila wakala anayemtumikia shetani, poromosha, poromosha, poromosha,
Wakala yeyote, wakala yeyote, rafiki wa shetani, tunakuporomosha. Poromoka, poromoka, poromoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Wamevaa ngozi za kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Mm.